Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo ali hai. Tunamshukuru Mungu aliyetupa nafasi ya kuwepo mpaka siku ya leo. Ujumbe wetu wa leo unaitwa chukizo la uharibifu. Na nitasoma neno ya Mungu kwenye kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 15. Mathayo 24 mstari wa 15. Biblia inasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ya Bwana wetu Yesu alipokuwa ameulizwa na wanafunzi wake kwa habari ya dalili za kuja kwake na za mwisho wa dunia. Yesu akaanza kuwaambia dalili mbalimbali ambazo zitatokea ili kuonyesha kwamba muda wa kufika mwisho wa dunia umefika. Na Yesu akaelezea mambo mengi mengi: njaa, vita, matetemeko, upendo wa wengi kupoa. Lakini alipofika pale chini akasema, mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli limesimama patakatifu, asomaye na afahamu. Na akasema walio Uyahudi wakimbilie milimani. Akawa anajaribu kutuelezea jinsi itakavyokuwa hatari mpaka wengine wakimbie na wengine wasirudi. Yesu katika mambo yote aliyoyasema, hili jambo aliliacha kwenye mabano, asomaye afahamu. Maana yake ni jukumu lako ndugu yangu kujua kwa habari ya jambo hili. Kama kweli ni mpenzi wa kutafuta kujua, moja ya mambo ambayo Yesu anasema kama we ni msomi, utafute kuyafahamu, utafute kufahamu kwa habari ya chukizo la uharibifu linasimamaje mahali patakatifu. Kuna mengi ya kuyajua kwenye Biblia, lakini jambo kubwa ambalo unatakiwa kulijua ni kujua chukizo la uharibifu ni lipi na linasimamaje patakatifu. Mungu akupe neema uelewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ukiliangalia neno lenyewe tu, chukizo la uharibifu, chukizo la uharibifu lina maana ambayo ukiangalia maana yake inatusaidia kuelewa maana halisi ya ujumbe ambao Yesu alikuwa anausema. Neno chukizo, kabla ya kutokea neno chukizo kuna neno chuki. Na unaposikia neno chukizo inamaanisha jambo linalokasirisha au jambo linalochukiza. Ndio maana neno chukizo, kitu kinachokasirisha au kitu kinachochukiza. Sasa anaposema chukizo la uharibifu, maana yake jambo linalochukiza mpaka linasababisha uharibifu. Yaani kuna mambo kwenye maisha yetu yanaudhi, yanachukiza, lakini mtu anaishia kunyamaza. Kuna mambo kwenye maisha yetu yanaudhi, yanachukiza, lakini mtu anaamua kuondoka. Lakini kuna mambo ambayo mtu akiyaona yanamchukiza mpaka anaamua kuharibu. Ukiangalia kwenye maisha ya leo, utawaona watu wameviharibu hata vitu wanavyovipenda baada ya kuchukia. Unamkuta mtu anavunja simu anayoipenda kwa sababu amechukia. Unamkuta mtu anaweza akaivunja hata ndoa aliyoifunga kwa gharama, na watu walikuwepo kwenye sherehe na waliapa wakisema hatutaachana, lakini kwa sababu amechukizwa na mwanamke au amechukizwa na mwanaume anaamua kuivunja. Unawaona watu leo baada ya kuchukia anaamua kutelekeza familia na mke na watoto ambao walikuwa anawapenda kwa sababu kuna mtu amemchukiza.
Kwa hiyo chuki tangu zamani huwa inaharibu. Hata jambo jema likitengenezwa, kama kuna chuki imeingia inaharibu. Ndio maana ukiangalia, ukiona urafiki umeharibika mahali, ujue kuna chuki iliingia katikati. Ukiona ndoa imeharibika mahali, ujue kuna chuki imeingia katikati. Ukiona biashara zinaharibika, ujue kuna chuki imeingia katikati. Wako ambao waliona unafanya vizuri wakachukia, wakaharibu. Kwa kila mmoja ana mambo yake yanayomchukiza. Wengine ukifanikiwa wanachukia, wengine ukiwasema wanachukia, wengine ukiwatukana wanachukia. Kwa tumetofautiana mambo yanayotuudhi. Kila mmoja na mambo yake ambayo akiyaona, akiyasikia yanamchukiza. Lakini Yesu anazungumza kwa habari ya chukizo ambalo ni jambo, na anazungumza kwa habari ya patakatifu ambapo ni mahali patakatifu. Chukizo, jambo. Na ukisoma Biblia utagundua tangu mwanzo mahali panapoitwa patakatifu maanake ni mahali pa Mungu. Ndio maana kwenye Biblia kila eneo ambalo liliitwa takatifu au patakatifu lilikuwa linamaanisha mahali pa Mungu au sehemu ya Mungu. Sasa unaposikia neno chukizo la uharibifu limekwenda kusimama mahali patakatifu, maanake limekwenda kusimama mahali pa Mungu. Kwa hiyo anayechukizwa hapa tena sio mwanadamu, anayechukizwa hapa ni Mungu. Ukishasoma hili utaelewa kwamba kumbe Yesu anazungumza kwa habari ya chukizo ambalo litamuuzi Mungu mpaka Mungu ataharibu. Kwa sababu Mungu naye anachukiaga. Na Mungu akichukia anaweza akaharibu hata vitu vizuri alivyotengeneza mwenyewe. Anaweza akaharibu hata ubora aliotengeneza mwenyewe. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo kwa habari ya Nuhu, maandiko yanasema watu walipozidisha maovu na mabaya, hasira ya Mungu ilipowaka, akasema nitaangamiza wanadamu na wanyama na viumbe hai vyote, kwa maana wamenikosea, wameshanichukiza. Wanyama walikuwa wazuri, dunia ilikuwa nzuri, lakini baada ya Mungu kukasirika akaanza kufuta kila kitu kwa gharika. Baada ya Mungu kuchukia. Ukisoma kipindi cha Lutu, maandiko yanasema Sodoma na Gomora ndio mji uliokuwa mzuri kuliko miji yote katika dunia hii, lakini Mungu alipochukizwa akaupiga moto, mpaka leo Sodoma na Gomora haipo. Kuna wakati kwenye maisha yetu uzuri unatudanganya. Kuna wakati kwenye maisha yetu uzuri unatudanganya. Ndio maana maandiko yanasema hata shetani kilichompoteza ni uzuri aliokuwa nao. Maandiko yanasema kwamba alikuwa ni mzuri kiasi ambacho mbinguni kwenyewe wanamshangaa. Akitembea anashangazwa, anachokitenda kinashangaza, kila kitu anachokifanya na kusema kinashangaza. Mbingu zikawa zinamshangaa. Alikuwa na uwezo wa kutembea hata juu ya makaa ya moto wala haungui. Alikuwa na uwezo wa kuimba kuliko waimbaji wote unaowaona duniani wanaoshangaza. Uzuri wake ukamdanganya. Ezekiel anasema uzuri, kwa sababu ya uzuri wako watu wakakutia ubatili, nao umeanguka ukamkosea Mungu. Mara nyingine wanadamu uzuri wetu unatudanganya mpaka mwisho wa siku tunaanza kushindwa kuelewa nini cha kufanya. Kwa sababu una huduma nzuri unajidanganya, unasahau. Mwisho wa siku unaangukia kwenye jambo ambalo linamchukiza Mungu. Kwa sababu ya kipaji kizuri unajidanganya, mwisho wa siku unaangukia mahali ambako panamchukiza Mungu. Kwa sababu ya hela na mali na cheo na utawala ulionao unajisahau. Mwisho wa siku unaangukia mahali pa kumchukiza Mungu. Mungu akishachukia haangalii wewe ni mzuri kiasi gani, una huduma nzuri kiasi gani, una kipawa kizuri kiasi gani, una kipaji kizuri, anaharibu. Soma Biblia utagundua maeneo yote ambayo Mungu aliharibu ni maeneo yaliyokuwa na uzuri. Na shetani mara nyingi leo anaangusha penye uzuri.
Pale ambako unajisahau mpaka ubinadamu nakuambia, nawezaje kuangamizwa hivi ninavyoweza kuhubiri vizuri, hivi ninavyoweza kuombea vizuri, hivi ninavyoweza kutabiri vizuri, hivi ninavyoweza kuimba vizuri, hivi nilivyo na akili leo ya darasani nzuri, hivi nilivyo leo ni kiongozi mzuri, hivi leo nilivyo. Nataka nikwambie kuna mambo ya kimuuzi Mungu na kumkasirisha, anakuangamiza na uzuri wako, anakutupa nje na uzuri wako. Maandiko yanasema litakaposimama chukizo la uharibifu mahali patakatifu. Patakatifu ni mahali pasafi, pazuri, panapotia moyo, panapofurahisha. Likisimama chukizo la uharibifu, Mungu anapaharibu. Angalia maeneo yote ambayo Mungu aliyaharibu, ni maeneo ambayo yalikuwa ni mazuri, uharibifu ukaingia. Mtu akaona kwa sababu ya uzuri wake Mungu atamwacha. Watu wakaona kwa sababu ya mali zao Mungu atawaangalia. Watu wakafikiri kwa sababu ya vile wanavyoweza Mungu atawaangalia. Nataka nikwambie kazi ya shetani leo ni kupambana kuchukua chukizo la uharibifu na kulisimamisha mahali patakatifu. Bwana akusaidie katika jina la Yesu aliye hai. Ninamsikia Roho wa Mungu anasema na wewe popote pale ulipo. Ninaisikia sauti ya Mungu ndani yangu ikiongea na wewe popote pale ulipo, kwamba kwa sababu ya uzuri wako uwe makini. Kwa sababu ya uzuri wako usijisahau. Shetani akakuingiza kwenye kutenda mambo ambayo yatamfanya Mungu akuharibu na uzuri wako. Kama vile ambavyo leo ukienda Sodoma na Gomora hakuna hata majani, hakuna hata uzuri wowote, kwa sababu uzuri wake umeharibiwa baada ya watu kufanya mambo yanayomchukiza Mungu. Nimekwambia chukizo kazi yake ni kufanya mtu atapaharibu pale alipopapenda. Mwanamke mwingine leo anafanya mambo ya kijinga, anasema mimi napendwa, kwa sitaachwa. Leo kuna watu kwenye biashara wanafanya ujinga, bosi hata anifukuza. Kuna mambo yakimchukiza, hata angalia uzuri wa biashara zako, hata angalia uzuri wa sura yako, hata angalia uzuri wa kazi zako, atakupiga chini, akufute. Mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu, asomaye na afahamu. Nimekuambia patakatifu ni mahali pa Mungu. Tangu mwanzo wa Biblia walikuwa wanaenda wanajenga mahali patakatifu na wanaitoa sadaka kwa ajili ya Mungu. Na ukisoma Biblia kuanzia kitabu cha Kutoka kinazungumza kwa habari ya patakatifu na sadaka. Watu wengi walipokuwa wanamkosea Mungu kwa agano la kale, kwa sababu Yesu alikuwa hajafika bado, kwa hiyo ilitakiwa wachukue wanyama wawapeleke kwa kuhani, yule kuhani awachinje, akishawachinja anawatoa sadaka kwa ajili ya upatanisho na Mungu. Kwa hiyo wanatakaswa kupitia sadaka. Na hiyo ndio ilikuwa tabia ya watu wa agano la kale. Walipokuwa wakimkosea Mungu, waliambiwa kabisa inatakiwa sadaka fulani ambayo ikichinjwa ipelekwe mbele za Mungu. Kupitia sadaka hiyo utakasiwe dhambi zako, uondolewe dhambi zako, yale mambo yanayomchukiza Mungu yafutwe machoni pake. Na ndiyo maana watu walikuwa wanabaki salama, kwa sababu anamchukiza Mungu, anamkosea Mungu, lakini kuna mahali anakimbilia, anachinja sadaka, anamwambia Mungu ni rehemu, Mungu nitakase, Mungu nioshe. Kwa sababu ya ile sadaka na pale patakatifu inasababishwa asamehewe. Ndio maana Yesu anasema kwa habari ya Mafarisayo ambao wanawaambia watu sadaka ni kubwa kuliko madhabahu, yeye akawaambia hivi, kati ya sadaka na madhabahu kipi kikubwa, sadaka au ile madhabahu inayotakasa sadaka? Kuonyesha kwamba Yesu alijua kupitia sadaka watu walitakasika, watu waliondolewa dhambi zao juu ya madhabahu. Lakini kwa agano la kale walikuwa wanakwenda kwenye nyumba ya Mungu, kwenye mahekalu, na kuhani anatoa sadaka. Akishatoa sadaka anawapatanisha na Mungu. Naomba unisikilize kwa makini ili Mungu akupe neema uelewe. Lakini ukisoma kitabu cha Danieli inasema hivi, yule mpinga Kristo atakachokifanya atapambana na agano la Mungu. Ataenda pale mahali patakatifu apaondoe sadaka na dhabihu, aondoe zile sadaka na madhabihu, sadaka ambazo watoto wanatumiwa shetani hao. Unaonaje hapo?
Anaendelea. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Danieli kwamba huyu mpinga Kristo atakachokifanya, atakwenda kwenye nyumba ya Mungu, kwenye agano la Mungu, aende akapaondoe mahali pa sadaka na dhabihu, kwa sababu anajua kwamba watu wakikosea, watu wakifanya dhambi, wamemchukiza Mungu, wana mahali wakienda wakitoa sadaka zao na dhabihu zao, Mungu anawasikia na anawasamehe, anaacha kupiga. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wafalme kwa habari ya Sulemani, Mungu alimwambia, watakaponikasirisha watu na kuniudhi kwa sababu ya dhambi zao, watakapokuja kwenye nyumba hii na kutubu na kulia, mimi nitasikia toka mbinguni juu na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Kuonyesha kwamba kumbe maovu yanamkasirisha Mungu. Lakini sasa ili waweze kuwa salama, kuna mahali walikuwa wanapakimbilia. Mahali hapa ni kwenye hekalu patakatifu, kwenye madhabahu takatifu, ili watoe dhabihu na sadaka. Kupitia dhabihu na sadaka Mungu awarehemu. Naomba usikilize kwa makini. Lakini huyu mpinga Kristo baada ya kujua kwamba kupitia sadaka na dhabihu hata watu wakikosea wanaweza wakasamehewa, ataenda atapaondoa mahali hapo. Naomba uelewe kwa makini. Sasa natamani uelewe hapa. Agano la Kale palikuwa na hekalu, na hilo hekalu lilikuwa lina madhabahu, na hiyo madhabahu kazi yake ni kwenda kutoa sadaka na dhabihu, ili ikitokea watu wamemkosea Mungu, kupitia sadaka hizo wasamehewe dhambi zao. Unajua watu wengi wanaamini utakatifu ni kuto kukosea kabisa. Hapana. Inawezekana mtakatifu akakosea, inawezekana mwema akakosea. Na ndio maana ukija kwenye ulimwengu wa kawaida, mtu hawi safi eti kwa sababu hajaenda kwenye uchafu, ila mtu anakuwa safi kwa sababu anajitakasa na kujilinda. Anaoga, akishaoga anajiepusha na uchafu, lakini bado itamlazimu aoge tena, kwa sababu kuna uchafu wa nje na uchafu wa ndani. Ukiweza kuushinda uchafu wa nje kwa kwenda kuoga ukawa safi, lakini kuna uchafu wa ndani yako mwenyewe ambao ukitoka bado unakuchafua. Ndio maana hata mtu aliyejifungia, aliyekaa ndani, kwa sababu hataki kuchafuka, atachafua kutoka ndani yake mwenyewe, na huo uchafu nao utamchafua. Na ndio maana ili mtu awe safi lazima aoge, na akishaoga ajilinde na uchafu. Lakini hata kama atajilinda bado inabidi akaoge tena. Ndio maana utakatifu wa watu wote duniani unategemea unavyojitakasa. Kama kwenye ulimwengu wa mwili, utakatifu wote wa wanadamu unategemea unavyooga. Wako watu wengine wanaamini akishaokoka hawezi kumkosea Mungu. Nataka nikwambie, unaweza ukamkosea kutoka nje au ukamkosea kutoka ndani yako. Na ndio maana kuna umuhimu wa kujitakasa. Maandiko yanasema mtakatifu hujitakasa. Sio amejitakasa, hujitakasa. Maana yake tunaendelea kujitakasa, tunaendelea kujisafisha. Kama vile kwenye ulimwengu wa mwili, ili tuwe safi tunaendelea kuoga, kwa sababu kuna uchafu wa nje na kuna uchafu wa ndani. Unaweza ukaoga uchafu wa ndani wa nje, lakini bado uchafu wa ndani ukatoka nje kwa kuchafua. Jasho lako lenyewe ni uchafu, linaweza likatoka likakuchafua. Kwa kiroho inakuwaje? Kiroho inakuja hivi: kuna maovu mengine unaletewa na watu unaowasikiliza. Kuna maovu mengine unaletewa na watu waliokuzunguka. Haya yanaitwa uchafu wa nje. Lakini kuna maovu mengine yanatokana na mawazo yako mwenyewe ndani. Ndio maana mtu mwingine anaweza akasema, kuanzia leo nimeamua kuwa mtakatifu, najitenga na watu, maana wananichafua, wakiongea maneno mabaya na najisika, nataka niwe msafi, nisiongee na mtu yoyote. Unaamua kukaa chumbani peke yako. Ukikaa unaanza kutamani wanawake huku umekaa peke yako, unaanza kujidanganya moyoni mwako na huku uko peke yako, unaanza kukasirika na huku uko peke yako, kwa sababu kuna uchafu mwingine unatokea ndani yako. Na ndio maana haijalishi iwe nje au ndani, lazima ujitakase katika jina la Bwana majeshi. Utakatifu ni kujitakasa, lakini likiondolewa bafu utakuwa mchafu zaidi.
Ikiondolewa na sabuni utakuwa mchafu zaidi. Na ndio maana Roho Mtakatifu ni kama maji na Yesu ni kama sabuni. Wakiondolewa hawa kwenye maisha yako utakuwa mchafu zaidi ya uchafu, ili umuuzi Mungu na Mungu akuangamize. Kwa maana uchafu unaua, hata kimwili tu unaua. Mtu yote ambaye ni mchafu sana anaelekea kwenye mauti. Na je, kwenye ulimwengu wa roho mtu anapokuwa hawezi kuoga, ujue anaelekea kwenye mauti. Kwa maandiko anasema huyu mpinga Kristo ataenda kupaondoa mahali patakatifu pale, aondoe sadaka na dhabihu, aondoe bafu. Tutaogea wapi? Tukishamkosea Mungu tutakwenda wapi kutubu? Kwa sababu sisi ni wanadamu, kama alivyosema Danieli mwenyewe alipokuwa naomba kwa ajili ya Israeli kwamba Mungu, sisi ni wanadamu tunakukosea, lakini kwa sababu ana mahali pa kwenda kuombea, ana mahali pa kwenda kujitakasia, una mahali pa kwenda kujisafishia. Sasa pakiondolewa mahali pa kujisafishia, ukimkosea Mungu utaenda wapi? Maandiko yanasema huyu mpinga Kristo alipogundua kwamba watu hata wakimkosea Mungu wana mahali pa kujitakasa, wana mahali pa kwenda kuogea, ataenda kuondoa sadaka na dhabihu, ataenda kupaondoa mahali patakatifu, watu wakose mahali pa kwenda kuoga, watu wakose mahali pa kwenda kujitakasa, ili wabaki kuwa wachafu zaidi ya uchafu. Hilo ni agano la kale, lakini Yesu ameyaongea maneno yale yale kwenye agano jipya. Kwa alipokuwa anasema Danieli kwa habari ya chukizo la uharibifu, alikuwa anamaanisha wataenda mahali penye hekalu wakavunje mahali ambako kuna madhabahu inayoweza kumtakasa mtu, waondoe sadaka na dhabihu ambazo zinamsaidia mtu kuomba mbele za Mungu. Lakini natamani nikuambie kitu ndugu yangu. Hiyo ilikuwa ni agano la kale, walikuwa wanakwenda hekaluni, lakini wakati Yesu anakufa, maandiko yanasema pazia la hekalu likapasuka, watu wakapaona mpaka patakatifu, wakaona mpaka ndani. Lengo la pazia la hekalu kupasuka ni kuwaambia watu Mungu ana update ulimwengu, anaupeleka kwenye kanisa. Kanisa ni agano jipya la hekalu. My God, my Lord, my Jesus. Unaposikia neno kanisa, maana yake limekuja baada ya hekalu. Yesu akalivunja pazia la hekalu ili alilete kanisa. Na hilo kanisa nalo ndani yake kuna madhabahu. Na hiyo madhabahu iliyo ndani ya kanisa, ndani yake inabidi iwepo madhabihu na sadaka ili watu watakaswe kupitia hilo kanisa. Kwa ikiwa agano la kale mpinga Kristo alikuwa anakwenda hekaluni ili apaondoe mahali pa sadaka na dhabihu, agano jipya mpinga Kristo hataenda tena hekaluni, atakuja kanisani. Maana hapo ndio penye madhabahu ya Mungu. Na penye madhabahu ya Mungu hapo ndipo penye sadaka na dhabihu ambazo zinamfanya mtu atakaswe, atapaondoa hapo. Kwa kazi ya shetani na mpinga Kristo katika siku zetu za mwisho, anajua kabisa kwamba kuna mambo yanamuuzi Mungu ambayo yakimuuzi Mungu na Mungu anakasirika, lakini kuna mahali ambako wanadamu huwa wanaenda kujitakasa. Unapoanza kuona leo uchafu unaingia kanisani, ujue tayari chukizo la uharibifu linakwenda kusema mahali patakatifu, mahali pekee ambako watu wanatakaswa. Sikia nikwambie kitu ndugu yangu, unapozungumza kwa habari ya sadaka na dhabihu, Agano la Kale watu walichinja ng'ombe, watu walichinja ndama, watu walichinja njiwa, watu walichinja kondoo ili watakaswe. Lakini Yesu alipokuja, my God, my Lord, my Jesus, alikuja kama sadaka ili abadili sadaka ya kondoo, ili abadili sadaka ya njiwa kwa ajili ya dhambi za watu. Kwa Yesu ni sadaka ya kanisa, wakati Agano la Kale kondoo na ng'ombe na njiwa ndio sadaka la hekalu. Kwenye hekalu walitegemea kondoo, walitegemea njiwa, walitegemea ng'ombe ili watakasike, lakini kwenye kanisa tunamtegemea Yesu ili tuwe safi. Na ndio maana Danieli akasema wataenda kuiondoa sadaka ya milele. Sadaka za Agano la Kale ili uweze kutakaswa lazima ukatafute ng'ombe polini, lazima ukatafute kondoo, lazima ukatafute njiwa ili Mungu akutakase. Lakini kwa Yesu iko sadaka ya milele, inakutakasa leo, inakutakasa kesho, inakutakasa kesho kutwa na mwakani, mwaka kesho kutwa na miaka yote. Sema amina.
Lakini shetani na mpinga Kristo walipojua kwamba Yesu amekuja, amekuwa dhabihu na sadaka ya milele ili kuwatakasa watu katika nyumba ya Mungu, atakachokifanya anakwenda kumtoa Yesu ndani ya kanisa. Mungu akusaidie uelewe. Akienda kumuondoa Yesu ndani ya kanisa, akachukua mambo yake akayaweka kanisani, chukizo la uharibifu. Tutakimbilia wapi wakati kanisani Yesu hayupo tena? Tutakimbilia wapi tukajitakase wakati bafuni hakuna maji na sabuni tena? Maana kupitia Roho Mtakatifu kuna maji na kupitia Yesu kuna sabuni. Anasema wazi kabisa, kila anayekiu aje kwangu, kwa sababu Roho wa Mungu ni maji. Lakini pia hata wanafunzi kabla ya Yesu kufanya kazi yake, alikuja Yohana akawatuma watu akasema, nendeni mkabatizwe, kwa maana alikuwa anajua kuna ubatizo ambao unamsafisha mtu. Neno ubatizo lengo lake lilikuwa ni kutakasa, ni kuoga, ni kusafishwa. Lakini akasema yupo anayekuja nyuma yangu ambaye huyo ana nguvu kuliko mimi, atawabatiza kwa moto na kwa Roho, akijua kabisa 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 kwamba hawa watu wanatakiwa watakaswe. Sasa Agano la Kale, Shetani alikuwa anapambana kuiondoa sadaka kwenye hekalu na dhabihu ili watu wakose mahali pa kutubia. Lakini Agano Jipya, shetani anachofanya anapambana na kanisa kumuondoa Yesu ndani ya kanisa. Ili akimuondoa Yesu ndani ya kanisa, mtaenda kuogea wapi? Utatakaswaje wakati Yesu ndiye anayekusafisha? Ndio maana maandiko yanasema kabla Yesu hajafa aliongea wazi kabisa ili atuonyeshe kwamba yeye ndiyo dhabihu inayowatakasa watu, au yeye ndiyo sabuni inayowasafisha watu. Akawaambia wanafunzi wake akasema, chukueni huu mkate, hii ndiyo nyama yangu ninayoitoa kwa ajili yenu. Akachukua na damu yake akawaambia, kunyweni hii, hii ndiyo damu ya agano iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, na dhambi ni uchafu. Kwa hiyo Yesu anatuambia kabisa kwamba yeye alikufa ili awe sabuni, ili aweze kutusafisha na kututakasa. Ndio maana alipochomwa mkuki wa ubavuni, maandiko yanasema damu na maji vikatoka. My God, my Lord. Kupitia damu yake ndio sabuni na maji ndio roho, tunaoga na tunakuwa safi. Sasa shetani akifanikiwa kuja ndani ya nyumba ya Mungu, akaenda akamuondoa Yesu ndani ya nyumba ya Mungu ambalo ni kanisa, tumeisha. Ndio maana vita shetani leo haiko nje, iko ndani ya kanisa. Kwa maana najua watu hata wakimkosea Mungu namna gani, wakienda nyumbani mwa Mungu wanatakasika. Jiulize wewe, ni mara ngapi ulitoka nyumbani una hasira, umechukizwa, ulipoenda nyumbani mwa Mungu, uliporudi nyumbani ukashangaa huna hasira tena. Ni mara ngapi ulikuwa umetoka nyumbani umejaa tamaa, ulipoenda nyumbani mwa Mungu ukashangaa huna tamaa tena. Ni mara ngapi ulipotoka nyumbani ulikuwa una wivu, ulikuwa una chuki, ulipoenda nyumbani mwa Mungu ukashangaa chuki na wivu hauna tena. Ni mara ngapi ulipotoka nyumbani ulikuwa hujisikii tena kuabudu, hujisikii tena kusali, lakini ulipoenda nyumbani mwa Mungu ukarudi unatamani kumwabudu Mungu, unatamani kuomba baada ya kwenda nyumbani mwa Mungu. Maana umeoga ile roho ya uvivu, umeioga ile roho ya uchafu, umeioga ile roho ya hasira, umetoka ukiwa safi. Lakini leo hebu angalia, ukitaka kuamini kwamba Yesu anaondolewa kanisani, ni wangapi wanakwenda wazinzi wanaenda kuacha uzinzi? Ni wangapi wanaenda wakiwa waongo wanaenda kuacha uongo? Ukiona unakwenda nyumbani mwa Mungu na unatoka kama ulivyokuja, ishara kwamba Yesu ameondolewa kanisani, maana kazi yake haifanyiki tena. Kazi yake ni kukutakasa ndani ya nyumba ya Mungu. Na watu leo wanakwenda nyumbani mwa Mungu na wanatoka hivi hivi, wanakwenda bafuni na hawajaoga, maana sabuni hakuna tena na maji hakuna tena. Lengo la mpinga Kristo ni kuyaondoa maji na sabuni ndani ya bafu. Lengo la mpinga Kristo ni kumuondoa Yesu na Roho wa Mungu ndani ya kanisa. Akiwaondoa hao, watu wanabaki kuwa wachafu. Anasema ataondoa sadaka na dhabihu ili watu wakose mahali pa kwenda kuoga. Leo angalia, tukienda nyumbani mwa Mungu ndio mahali ambako tutakiwa tukienda turudi nyumbani tukiwa na hofu ya Mungu. Lakini leo tukienda tunarudi tukiwa watu wa namna gani? Mtu mmoja akaniuliza swali, akaambia, mtumishi Azaria, nitajuaje hapa pana Mungu? Nikamwambia, kama utaenda na ukarudi hauko vile ulivyoenda, ujue kuna Mungu hapo. Lakini kama utaenda utarudi vile vile ulivyokuwa, maana yake Mungu ameondolewa ndani ya kanisa. Yesu ameondolewa ndani ya kanisa. Hasira ya Mungu inakuja.
Ghadhabu ya Mungu inakuja, uharibifu unakuja. Tutapataje kupona sasa tusipojali wokovu mkuu namna hii? Utapataje kupona ndugu yangu usipoyaelewa haya nao yasema, kwamba leo shetani anapambana kumuondoa Yesu ndani ya kanisa, kwa sababu anajua ndiko ambako watu wakikosea wanakwenda kujitakasa. Watu wamekwenda nyumbani mwa Mungu wakaacha ujambazi, walikwenda nyumbani kwa Mungu wakaacha utapeli, walikwenda nyumbani mwa Mungu wakaacha wizi. Lakini leo watu wanakwenda wanarudi wakiwa wezi, wanakwenda wanarudi wakiwa matapeli, wanakwenda wanarudi wakiwa waongo, wanakwenda wanarudi wakiwa na hasira. Tutapataje kupona sasa? Tutapataje kupona? Hatuna bafu tena, tutabaki kuwa wachafu. Mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama mahali patakatifu, mahali ambako watu wanaondolewa dhambi zao, mahali ambako watu wanatakaswa, mahali ambako watu wanabadilishwa, mahali ambako watu wanasafishwa. Lakini sasa ukisoma kitabu cha Danieli hicho hicho ile 11 mstari kuanzia 30 na kushuka chini, utagundua maandiko yanasema huyu mpinga Kristo atakapokuja, wale wenye silaha watasimama upande wake ili kupambana na ile agano takatifu na kupambana na madhabahu ya Mungu, ili kuondoa mahali patakatifu hapa waweke uharibifu. Wenye silaha watasimama upande wake. Natamani uelewe ndugu yangu, natamani uelewe sana. Mungu akupe neema maneno haya uyaelewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mpinga Kristo, wenye silaha watasimama upande wake kumsaidia kazi ili kupaondoa mahali patakatifu kupitia wenye silaha. Sikia nikwambie kitu. Yesu ni neno la Mungu. Neno la Mungu linapohubiriwa kanisani, Yesu anakuwepo hapo. Je, leo nyumbani mwa Mungu linahubiriwa neno? Kama linahubiriwa neno, hakuna sabuni tena. Maana neno la Mungu ndio sabuni inayotakasa. Unapolisikia neno unaoga kupitia sabuni. Na anapotembea Roho, maji unamwagiwa ili uwe safi. Sasa Roho wa Mungu akiondolewa ndani ya nyumba ya Mungu na neno la Mungu likaondolewa ndani ya nyumba ya Mungu, ikaja michezo na vitu vingine, ujue tunaondolewa katika usalama wetu. Kwa sababu tutasafishwaje wakati neno la Mungu limeondolewa ndani ya nyumba ya Mungu? Kwa anachokifanya leo mpinga Kristo ni kuliondoa neno la Mungu ndani ya nyumba ya Mungu. Anachokifanya leo mpinga Kristo ni kumuondoa Roho wa Mungu ndani ya nyumba ya Mungu, ili watu wakose sabuni na wakose maji, washindwe kuwa wasafi. Kwa maana Yesu anasimama kama sabuni na Roho wa Mungu anasimama kama maji, ili tuweze kuwa safi. Neno la Mungu likiondolewa ndani ya nyumba ya Mungu na watu wasipojazwa Roho, wanabaki kuwa wachafu, na mwisho wa siku Mungu anakuja anaharibu, maana watu hawa hawana mahali pa kwenda kujitakasa. Nimekuambia usafi wa mwanadamu hautegemei tu kutokukosea, bali unategemea vile anavyoweza kuoga na kujilinda. Baada ya kuoga ni kujitakasa na kujilinda. Toba ya kweli inakusafisha, lakini baada ya kutubu, kujitenga na mabaya, kuna kulinda na huo uovu tena usirudie. Sasa nisikie, wenye silaha ni akina nani? Wenye silaha anaowasema hapa Bwana ni akina nani? Anazungumza kwa habari ya mambo yanayoendelea duniani leo ambao shetani anayatumia kupambana na kanisa. Sikia vizuri, naomba niongee kitu hapo. Daniel anasema siku za mwisho maarifa yataongezeka. Ziko silaha karibu tatu ambazo shetani anazitumia leo. Bwana atakaponipa neema, somo linalofuata nitakwambia. Silaha ya kwanza ambayo shetani anaitumia leo ni fedha. Silaha ya pili ambayo shetani anaitumia leo ni maarifa. Na silaha ya tatu ambayo shetani anaitumia leo ni serikali au mamlaka. Natamani uelewe, Bwana akupe neema uelewe. Mungu alipoleta hivi vitu, alileta kwa ajili ya kurahisisha ulimwengu ili watu waishi maisha mazuri, lakini pia watu wamche yeye kirahisi. Ndio maana akaleta vitu vyote hivi vitatu. Lakini shetani alichokifanya, akawapumbaza watu wa Mungu ili waovu watangulie mbele. Ndio maana maandiko yanasema mwivi amenitangulia. Shetani akapambana watu wake watangulie kwenye fedha, watu wa Mungu wafate nyuma. Ndio maana watu wa Mungu wa zamani walikuwa wanasema fedha ni anasa.
Unapokuwa unasema unatafuta fedha, unasema unatafuta fedha wakati utaziacha, hizi ni anasa, mtafute Mungu. Wakaziacha fedha. Kumbe shetani akajua kabisa hizi fedha kuna mali zitafanya kazi, akawatanguliza watu wake. Kitu cha pili, shetani akawapumbaza watu wa Mungu macho kwa habari ya maarifa. Watu wakasema hakuna haja ya elimu ya dunia, ijue tu elimu ya Mungu. Kwa watu wakaacha kujifunza mambo ya dunia, wakajifunza kuhusu Mungu peke yake. Na mwisho wa siku shetani alichokifanya sasa, watu wa dunia wakaweza kuwa na ufahamu, wakagundua na simu, wakagundua na magari, wakagundua na mitandao. Na mwisho wa siku mitandao wanamiliki wao, magari wanamiliki wao, na simu wanamiliki wao, na fedha wanamiliki wao. Maana watu wa Mungu walikaa nyuma. Na cha tatu ni mamlaka. Wakasema msichanganye siasa na dini, kwa sababu siasa ni ya shetani, ni ya dunia. Wakasahau kwamba siasa ndio inayotoa serikali. Kwa hiyo mtu wa Mungu anapokwenda kwenye siasa, haendi kutafuta siasa, anakwenda kuitafuta serikali. Maana serikali ndio inayoongoza watu wanaosali na wasiosali. Mwisho wa siku wakaenda watu wa dunia hii, wakaenda kuichukua serikali. Kwa shetani alichokifanya leo, amefanikiwa kuwa na watu wanaomiliki serikali, na kuwa na watu wanaomiliki fedha, na kuwa na watu wanaomiliki maarifa. Sasa anapoanza kufanya vita leo, anafanya vita kwa sababu watu wa Mungu wamefunguka macho, wamejua hela zinanunua chakula, wamejua hela zinajenga nyumba, wamejua hela zinanunua magari. Wanaenda kuzitafuta mikononi mwa watu wa shetani. Wanaanza kukupa masharti, wanaanza kutendesha makosa na uovu. Na ndio maana leo tuongee kiukweli na kiuhalisia, ni vigumu kuitafuta hela kwa njia ya haki, kwa sababu wanaoimiliki hela hawajaokoka. Wanatamani udanganye ndio upate, wanatamani uzini ndio upate, wanatamani utapeli ndio upate, kwa maana watu wa Mungu hawakuwahi. Wangeziwahi fedha watu wa Mungu wangezitoa kwa njia ya haki, kwamba mtu asipofanya kazi ya namna hii hatapata hela. Leo ukiangalia kwenye kazi za halali hakuna hela. Lazima mtu amkosee Mungu kwanza ndipo apate. Jiulize tu leo, watu wa Mungu wangapi ambao ili wale wanadanganya, ila ukiona wananena kwa lugha, ila ni waongo, wanadanganya ndugu zao, naumwa na haumwi, maana ametafuta kwa halali amekosa. Ni watu wa Mungu wangapi wamejenga manyumba kwa njia ambayo sio halali? Kwa maana walipotafuta njia halali imekuwa ni ngumu kwao. Kwa hiyo tunakoelekea sasa, maovu yatajaa kiasi ambacho hutaweza kufanya jambo lolote la kimaendeleo duniani bila uovu, bila dhambi. Na hapo ndipo 66 itakapokuwa ina nguvu kuliko ilivyowahi kuwa na nguvu. Na unaona hapa, bila dhambi sitoki. Ndio maana ya mpinga Kristo na namba 66. Kwa hiyo shetani atakachokifanya, atapambana kutumia fedha, anapambana kupitia mamlaka na kupitia maarifa kulazimisha watu wa Mungu waweze kumwacha Mungu. Na ujumbe huu unaendelea kwenye somo linalofuata. Ujumbe unaofuata unaitwa namba ya mpinga Kristo 666. Kwa hiyo Mungu akubariki na akusaidie. Kama unahitaji ujumbe huu mwingine unaofuata baada ya ujumbe huu, tutafute kwenye namba hiyo 0655299853 ili upate somo linalofuata 666, namba ya mpinga Kristo. Huo ndio ujumbe unaofuata baada ya huu. Kwa masomo haya yanaendelea. Lilianza somo la mwisho wa dunia, likafuata somo hili, na linafuata somo la namba 66, namba ya mpinga Kristo. Mungu akusaidie na akubariki. Nimekuambia kupata somo hili tutafute kwenye namba yetu ya 0655299853. Andika somo la mpinga Kristo, ndio somo ambalo linafuata baada ya somo hili, ili nikuelezee kwa undani atatumiaje fedha, atatumiaje mamlaka, atatumiaje maarifa kuwapotosha watu wa Mungu. Mungu akubariki sana. Amen.